Rais William Ruto aliyekuwa akihudhuria hafla ya kufuzu ya KCB Tujiajiri katika uga wa Kasarani mapema leo
Kidogo.
hakuchelewa kumjibu kinara wa upinzani Raila Odinga kwa shutuma zake dhidi ya balozi wa Marekani Meg Whitman kuhusiana na uchaguzi mkuu uliopita.
I was just imagining between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue. I think it's for the people of Kenya to judge.
Ruto amemtaka Raila awaheshimu washirika wa Kenya hasa wa kimataifa wanaoletea Kenya maendeleo.
We would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact.
Kwingineko katika kaunti ya Uasin Gishu,
Tunapojiandaa kuketi, nitamwomba daktari.
naibu rais Rigathi Gachagua aliyefika kutoa hotuba ya kufunga kongamano la ugatuzi pia alikuwa na ujumbe kwa Odinga.
The unprovoked and unwarranted attack on the U.S. ambassador to Kenya, Meg Whitman, is as a result of people being allergic to the truth and the reality.
Gachagua aliyekariri serikali haitaruhusu kamwe maandamano ya uharibifu wa mali nchini amemtaka Raila kukubali kwamba kuna serikali na achukue nafasi yake.
Ambassador Meg Whitman and other ambassadors were at Bomas throughout the counting of votes. They had access to the public portal. They had calculators. They are educated and they have done some bit of mathematics. They added the numbers, they observed, and were clear that the election was won fair and square, and it was open, democratic, and meets the best international standards. What the ambassador is saying is that is the truth. So she is being attacked and vilified by saying what everybody knows.
Hayo yakijiri, viongozi wa upinzani pia wameendelea kumkashifu balozi huyo wa Marekani wakimtaka kuchukua tahadhari hasa anapozungumzia masuala yanayohusu siasa za humu nchini.
So let her allow us to dialogue as Kenyans, to resolve our issues as Kenyans. Let her not be a cheerleader for UDA and William Ruto. She must remain neutral. And this is a message we send Senator Coons to take back to Washington. If it was our wish, we would have sent him back with Meg. But we are sending him with a message that as Azimio, we are not happy with the conduct of the American ambassador in the Republic of Kenya.
Ile ambayo inaudhi ni kwamba serikali leo wamesema wanaungana na yeye. Kwani hiyo ni serikali ya Waamerika ama ni serikali ya Wakisii?
Hiyo jana Odinga alimwonya Whitman akisema wataanzisha mchakato wa kumrejesha Marekani.
As a private citizen, how do you recall an ambassador? You cannot even transfer an assistant chief in your local sublocation.
Philip Mrutu, runinga K24, Nairobi.